Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kitakuwa ni kipi ambaye anataka kutuofa, kwa sababu ni mtu ambaye anavutia sana kwenye upiganaji wake.
Uona hisi kitu ambacho mmezungumza kinaweza kikawa kiko sawa, lakini mimi naomba nikiongezee utamu.
Okay.
Asemale ni bondia ambaye anapendwa sana kwa sasa Tanzania kwa sababu makazi yake ni Tanzania.
Ala.
Lakini Edu Rashid ambaye amemzungumza anapendwa sana Tanzania, alishakuja hapa akawachapa mabondia wanaopendwa Tanzania.
Acha bwana.
Unaelewa? Sasa ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha, lakini moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha ni mabondia wa aina mbili tofauti. Edu Rashid ni bondia ambaye anatumia nguvu nyingi sana, lakini Asemale Willem ni bondia ambaye ni smart sana katika akili yake, na kama ambavyo unaona namna ambavyo amekuwa akitumia namna ya ku-offense, akishambulia, lakini pia akikatiwa cutting vizuri. Asemale amekuwa ni mwepesi sana kutoka kwenye mtego wa bondia. Sasa leo kuna kitu ambacho pengine mtazamaji hakifahamu. Asemale pambano lake la mwisho ambalo alitakiwa apambane la knockout ya mama lilihairishwa kutokana na bondia ambaye alitakiwa apigane naye hakuja, alikimbia.
Alikimbia. Alikula unyoya bwana.
Sijaelewa, alikula unyoya.
Alichapa kona.
Yeah, kwa hiyo hili ni pambano ambalo Asemale atakuwa na uchu kutokana na mabondia zake walipambana akapata game time. Yeye alikosa game time kwa sababu hakuweza kupambana. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo inaweza katupa challenge nzuri. Mnigeria kutoka West Africa anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo inatoa mabondia wakali, lakini kijana huyu kutoka kwa Madiba kule nchini Afrika Kusini naye anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Afrika Kusini sio kwamba mpira na mapiano, hata ngumi zimo, lakini kitu kikubwa kabla AJ Harvey Pench, moja kati ya bondia nguli kweli kweli pale nchini Uingereza, lakini huwa akipambana dunia nzima inasimama.
Kama hizo.
Inaweza ikawa ni kweli kwa sababu tunaweza tukazungumza hiyo kwenye scenario ya michezo tofauti. Bondia kutoka nchi fulani akipata wasa wa kwenda kwenye nchi ambayo pengine ni asili yao, mara nyingi huwa anabadilishana mawazo, hasa akiwa na level kubwa, si unaelewa? Na tunaweza tukasema hivyo kwa sababu huyu ni Mnigeria na amekuja nchini Tanzania kuweza kuiwakilisha Nigeria, si unaelewa?
Oh.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, na umeona namna ambavyo anatumia nguvu. Nilikwambia Edu Rashidi ni moja kati ya bondia anatumia nguvu.
Yes.
Angalia punch anazopiga, amekuwa akirusha right hook ambayo ina hatari, lakini amekutana na bondia smart ambaye wakati anafanya defensive amekuwa akitumia akili zaidi kuliko nguvu, na wote wanapaswa kuweza kujiangalia kwa sababu huu ni
Ni mtu ambaye unatakiwa utumie maarifa mingi kumfungua. Ni mtu ambaye anafanya movement, ni mtu ambaye ana in and out nyingi sana. Kwa hiyo bondia ukiwa unapigana na Asemale unakuwa na wewe pia utumie maarifa na makubwa ambayo yatakufanya ufungue zile guard na upate engo za kuscore. Kama unavyoangalia, ukimwangalia Edo Rashid hapati zile engo ambazo zinampa uzuri wa kufungua zile guard za Asemale. Kwa hii inamuia ugumu sana. Kama unamwangalia Asemale hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho natakiwa nikifanye ni sishindani naye. Fanya movement, fanya movement, tafuta onge una score.
Oh, oh.
That is easy. Ndio kama unavyoona. Yaani yeye hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo anafanya maarifa makubwa na kutafuta engo ya kuscore.
Na ngumi za Idou Rashid zinavyoonekana kama ambavyo mnavyozitazama hapa ni nzito, kwa sababu kuna ngumi kama tatu ambazo Asemale Willem amezikwepa, tena zikiwa zinapita hapa na hapa, ni nzito kweli kweli.
Inaonekana ni nzito kabisa. Kama
Na hisi hata kuna ule upepo ambao unapita kwenye uso wake. Nasema hii ngumi ingenipata hii sasa hivi hapa tungekuwa tunasema mengine hapa.
Jabu yake na reach yake inaonekana ni nzito sana kwa ikitoa katika head. Ningekuwa Asemale, ni katika kona ya Asemale, ningemwambia Asemale ajaribu basi kutumia ile right hook kumnyong'onyesha movement za Edo Rashid.
anachokisema Abubakar bin Adili ni jambo sahihi, lakini namna ambavyo anatumia nguvu Edu Rashid, hata mwili wake physically unaonekana kabisa ni mtu ambaye nguvu ndio kipaumbele chake, lakini pia ndio silaha yake kubwa. Na Asemale ni bondia ambaye anapenda kupigana kutumia akili nyingi, yani tupigane on smart way, so unaelewa? Hakutana.
Ni style yake of fighting. Kwa hiyo wakikutana kila mmoja anakifanya kile ambacho anakifanya kwa uzoefu, na ndio maana unamuona Edo Rashid anatumia nguvu nyingi, anatafuta engo, anasogea, anaingia ndani. Lakini ukimwangalia Asemale anakimbia ili kumkataa zile jab ambazo zitakuja.
Raundi inayofuata ni ya nne.
Ya mapumziko kidogo, tunaendelea kutoa shukurani kwa Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuthamini mchezo wa ngumi na kuukuza kweli kweli. Hadi sasa KO ya mama imeendelea kuwa kivutio Tanzania nzima na kama si Afrika nzima.
Namna ambavyo tunasoma rekodi mbalimbali kwa sisi vijana wadogo ambao tumeanza kufuatilia masumbwi, wakina Mike Tyson wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia Muhammad Ali, namna ambavyo anakupiga jab jab na kupiga left hook kubwa, mara nyingi sana nguvu zake zinakuwa zinakuangusha. Ndicho kitu ambacho anakifanya Edu Rashid. Edu ni moja kati ya bondia ambaye anatoka kwenye ukanda wa watu majiant, tunaweza tukasema hivyo. Angalia namna ambavyo anamshambulia Asemale Willem.
Sasa Edo anacheza fouls. Kuna ngumi mbili anazipiga hapa kwenye kisogo na mwamuzi ameshamuonyesha kidole mara moja na anaenda kuwaonya sasa.
Of course.
Na anamwambia wote tumieni akili, hakikisheni ya kwamba unalinda afya ya mwenzako.
Of course. Na nilikuwa nazungumza pale na unaona namna ambavyo Edu Rashid anamlazimisha Asemale Willem kuweza kuingia kwenye ule mtego wake, lakini Asemale Willem licha ya kuwa Edu Rashid ana pressure kubwa kutaka kumaliza pambano kwa mapema, lakini amekutana na bondia ambaye awali nilikuambia yuko smart, ameshafanya foul ambayo umeona pale. Ile ni guard ambayo imedondoka. Sijajua ni Rashid kuna kitu anataka kukifanya, anajaribu kupiga body shoot ambazo zinaweza zikamnyong'onyesha Asemale, lakini Asemale anatupa jab na kuna pengine ngumi anazivizia ambazo ni right hook ambayo inaweza ikamgusa kwenye eneo ambalo likawa ni la hatari. Na mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine hii inaweza ikawa ni raundi nyingine nzuri. Tunaweza tukamwona mtu akaondoka ame score nyingi katika raundi hii.
Sasa ngumi za Edo Rashid mpaka zinaenda kumwathiri na kameramani.
Anachokifanya Edo Rashidi ni kama vile just ana take away the angle. Ukipigana na bondia ambaye ni msumbufu, usimpe nafasi. Yani usimpe nafasi ya kutengeza angle kwa kushambulia. Don't give her a chance. Yani
Asemale alionekana kukasirika kutokana na Frank Shagembe kukumbatia sana baada ya kupata score, alikuwa anakumbatia sana, kitu ambacho kilimkata sana Asemale, na alikuwa anaonyesha hiyo reaction, na ni moja kati ya mtu ambaye anashindwa ku pressurize mchezo kwa sababu ana panic mapema sana Asemale Willem. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kujua namna ya kucontrol hasira zake, hasa pale ambapo anakutana na disappointed za bondia mwenzake, na mbinu mbalimbali hutumiwa na mabondia ili kuweza kuwatoa concentration mabondia wenzao, na tunamuona namna ambavyo Edu Rashid
kwa hiyo Asemale akitumia hii fursa, akitumia hii nafasi, anaweza akapeleka jabu ambayo ikampa faida. Kwa hiyo kama ningekuwa katika kona ya Edo Rashid, ningemwambia ajitahidi sana kubalance jadi yake isiwe inashuka sana, kwa sababu ni hatari kwake
Mahesabu ya left hook za Edo Rashid yanakuwa ni mahesabu ambayo hayajazingatia viwango. Mara nyingi akipeleka left hook inaenda kutoka kwenye kisogo cha Asemale Willem. Mwamuzi hapa anajaribu kumwelekeza kwamba macho anachokifanya sio sahihi, lakini kulingana na kwamba stance yake ni orthodox na hana nafasi kubwa sana kutumia left hook, muda mwingi anatumia right hook. Unadhani pia inaweza ikawa ni sababu pengine anatakiwa achange hiyo stance aende kwenye southpaw, lakini je, huyu ni bondia ambaye anaweza kubadilisha hiyo stance kwenda southpaw kutoka kwenye orthodox kwa haraka haraka namna hii?
ni ngumu sana kwa sababu ukitazama strength yake ni mkono wa kushoto ambao mara nyingi anapiga jabo, lakini pia anapiga left hook. Kwa hiyo inaangalia namna ambavyo anamshambulia Edu Rashid ni kitu ambacho kinaweza kukufikirisha sana kuweza kuchange kutoka kwenye southpaw na kuja kwenye orthodox, ama kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw. Ni mabondia wachache ambao wanaweza kuchange
sana, wachache sana.
Hiyo ni skills ya kiupekee.
ama ni mabondia wachache ambao wanatumia style zote orthodox na southpaw.
Wewe ni kipekee sana.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande mwingine kimbinu Asemale Willem amezidiwa kwa kiasi kikubwa sana mbele ya Edu Rashid, na Edu Rashid anachokihitaji yeye ni kuweza kumaliza pambano mapema, lakini amekutana na bondia ambaye mazoezi yanaendelea kumbakisha katika hali ya uimara. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya challenge ngumu ambayo tunaiona hapa kwa mabondia wetu wote wawili, si kwa Asemale wala si kwa Edu Rashid.
Najaribu kufikiria kwamba ni kama vile Asemale hakutarajia kama atakutana na kitu hichi. Ni kama vile hana maarifa ya kufanya, anashindwa jinsi ya kumfungua mpinzani wake. Naona anatumia nguvu sana, anatumia kazi sana kumfungua mpinzani wake, kama ni kwa sababu Kikubwa ambacho anatakiwa akifanye ni kumweka ndani na kupiga combination nyingi, body punch zile zinaweza kuwa na faida kwake, lakini simuoni akifanya, namuona tu akikimbia akikumbatia, namuona akikimbia akikumbatia. Nafikiri Edo Rashid anahitaji kuwa clinical finisher. Kama angekuwa clinical finisher angekuwa na jab ambazo zina sniper, angekuwa sniper mzuri.
Anakutana na changamoto kama hivyo. Angalia anavyoshika, anapunguza kasi ya bondia wake, bondia mwenzake Edu Rashid. Na hii ni mbinu ambayo pengine kona yake imekuwa ikimsisitiza kwamba energy ambayo iko nayo Edu Rashid inaweza ikamchanganya endapo atapata madhara.
Kama nilivyosema, hana maarifa.
Rushwa. Watu wanaweka gadi lakini watu wanazipangua. Namna gani hapa?
Wanarushiana pakati nzuri, right hook, muone amemkosa right hook nzuri, na ingekubali ile cross huenda ingeleta madhara.
Kile ambacho nimekisema, combination kama ile ya jab, combination kama double jab ukizipiga kama vile kwa Asemale inaweza kumdhoofisha sana. Kama nilivyosema, awe clinical, awe na combination za jab zitamfanya Asemale awe na shida sana, na sasa zikamwangusha chini.
Namna ambavyo anashambuliwa, namna ambavyo anafanya movement, tayari mwili wake uko katika dhaifu hali, lakini Edu Rashid bado anaendelea kustahimili na kugangamara.
Na hata ukimwangalia Edo Rashid ni kama vile nguvu imepungua, kwamba yani mabondia wote wawili ni kama vile kasi na ile ambao walianza nao imepungua.
Kitu
Kwa hiyo tarajia chochote kutoka sasa, kwa sababu ukimwangalia Edo Rashid, ukimwangalia Asemale, ile kasi ambao walianza nayo ni kama vile imepungua. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika hii round. Unaweza kukutana na mtu, anaweza kukutana na mtu na jab, anaweza kukutana na mtu na uppercut ikamwangusha muda wowote ule.
Sasa hapa wanaambizana vitu gani? Mbona kama wanamnongoneza kitu mwenzake? Jaribu kumpandikiza maneno ambayo atampa chuki. Hey, mpa.
Angalia namna ambavyo wanaviziana, kila mmoja amechoka. Atakayechoka kabisa ndiye ambaye atakwenda chini.
Sekunde zilizobakia dakika 6.
Asemale amalize sekunde hizo ambazo zimesalia, ajikaze, ampe distance, tayari amechoka.
Sekunde 32 hizo.
Akiendelea kumpiga sekunde ambazo zimebaki, Asemale akitulia anaweza kumaliza pambano.
Idou anakwenda chini.
Asemale atakiwa amalize.
Idou anaonyesha kwamba shughuli yake imekwisha.
Mwamuzi huenda akamaliza kwa technical knockout.
Idou anaonekana kwamba hayuko sawa, ucho.
Ni kutokana na kushambuliwa, alipiga combination ambazo zilikuwa zinaashiria kuwa hawezi kuendelea.
Na kama unavyotazama hapo, hata macho yake yanaonyesha kabisa kwamba hayuko sawa kwa ule muda ya.
Alikamata mkono, yes, hakuweza kuendelea. Ilikuwa ni
Sekunde 59 tukaipata TKO. Ladies and gentlemen, our champion, our winner is Asemale.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.